Unajua Wakenya wengi wamekuwa wakinunua magari bei kali kwa sababu hawajui kwamba B Auto Space is the home of deals. For instance, imagine hii Toyota Belta ya 2012 mi nakupatia na 530,000. Ni wapi utapata gari nzuri hivi na 530,000? Hakuna. Welcome back to B Auto Space. My name is Bernard. If you are new to the channel, kindly ensure that you subscribe, like and share our videos. Now, today if you're working with a budget between 220,000, like the smallest budget ni 220, alafu the highest budget ni 1.35 million. Stay around, watch this video to the end because you are going to get your car here. Now, number one, tuko na hii Toyota Belta. These are KCU number plate, 2012 model, silver in color, inakuja na 1000 cc engine capacity, alafu hii gari ni automatic, guys, eh? So if you are looking forward to owning this car, right, please give me a call with only 530,000. Now do your research. Naenda Facebook wapi, tafuta hii gari, alafu niambie hii gari KCU utapata na pesa ngapi ya 1000 cc. Kama ni 1300 cc utapata na around 700,000. Kama ni 1000 cc utapata na around 660, 650 hapo hivyo, negotiable. Imagine B Auto Space is doing what is possible so that we can bring for you this information free of charge. So if you have a friend who is looking for an affordable car, kindly just refer him or her to B Auto Space because we always ensure that you get your car at affordable rate. For instance, hii gari huwezi pata mahali kwingine na hiyo 530, but kwa B Auto Space ndio hii gari tunakupatia na 530,000, slightly negotiable. So ukikuja bado tutaongea kiasi, of course tutakutolea ile ya mafuta, si ni sawa? 5 seater car, accident free, buy and drive, really a nice car. Yeah, ndani inakaa hivyo, alafu infotainment system ni ile ya kitambo, ile yenye inakuja na gari, and everything kwa hii gari iko sawa. Alafu if you want to see the photos, nenda pale B Auto Space Facebook page, you'll be able to interact with the photos and you let us know which car is of your interest. Let me show you the engine area. Acha tufungue muone. Ndio hiyo engine ni ile VVTi 1000 cc, alafu gari ni automatic, buy and drive, accident free with ready logbook. Yeah. So for anyone who is interested, please give us a call. If you want to come with a deposit on this unit, kuja na deposit ya 300,000, the rest will be financed. Next, tuko na Mazda Demio, the second generation KBK. These are 2002 model, dark blue in color, inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu hii gari ni automatic, guys, eh. This one is also going for a very very low budget. If you are looking forward to owning it, kuja na 350,000. Kama uko na 350,000, kuja uchukue hii gari. Hii gari nakumbuka last time tukiuza gari kama hii tuliuza 450, 400 mwisho. So leo sina hiyo ya 450 lakini niko na hii ya 350. So kama uko na 350, biashara ya haraka, kuja tumalizane kwa hii gari 350,000 peke yake and you'll be able to drive home comfortably. If you want to see the photos, tumesema nenda pale B Auto Space Facebook page. You will be able to interact with the photos and then from there utatuambia ni gari gani imekupendeza and then we'll be able to assist you. Interior inakaa hivi, very neat, well maintained, and of course uko na cup holders kaa mbili hivi. Dashboard area no crack at all, iko sawa kabisa. Airbag still not deployed, iko chonjo kabisa. So with a budget of 350,000, you are good to go on this unit. Gari iko chonjo kabisa. For a first time car buyer, this is one of the car that you can consider buying for yourself. It's really a good car and it can give you a good performance. Fuel consumption iko chini, and then kitu ingine ni kwamba spare parts za hii gari inakuwa readily available. So gari ndio hiyo, iko chonjo kabisa. Gear knob ndio hii iko hapa hivi, cup holder iko pale, unaona there are two of them, and you can see the gear shifts smoothly, very very smooth. So that means this car is well maintained. Kama uko na 350, kuja nitakutolea ya mafuta.
Of course mtu anauliza ya mafuta ni pesa ngapi? Of course ni 10,000 ama 5,000 depending with the value of the car. But generally kwa hii tutakutolea 10,000 because the value of this car is a little bit high. Hii ni gari ya 300 kuendelea, so hapa tutakutolea 10,000. So kama uko na 350,000 yenye iko tayari, nipigie simu kuje uone hii gari, and then from there twende test drive. Tukimaliza test drive, uende na gari nyumbani, si ni sawa? That's very very okay with you. If you want to see the photos for this car guys, nenda pale B Auto Space, tutaweka photos pale. Na leo tulisema ni deals after deals. Angalia the very first generation of Toyota Corolla 110 ndio hii hapa hivi. KAR, these are 1997 model. Gari iko chonjo kabisa. Angalieni tu hiyo gari polepole guys. Na ni automatic. Wale watu wangu ambao wamekuwa wakitafuta Toyota 110, hii ni gari ingine inakuwaga gari ya hatari sana. Like it's really a good car. In terms of consumption, hii gari consumption yake inakuwaga very low considering it comes with a 1.5 liter petrol engine and it is capable of doing 18 to around 22 kilometers per liter. Now mwenye ako na 330 guys, mwenye ako na 330 kuja uchukue hii gari. Hii gari inahitaji paintwork kwa bumper ya mbele. Apart from that hakuna kitu ingine yenye utafanya kwa hii gari. It is very very clean, buy and drive, and of course with a ready logbook for transfer. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta Toyota 110, this is your time. First time car buyers, wakulima wadogo, 330 haiwezi shinda mtu. Kuja uchukue hii gari uende upige rangi kwa bumper ya mbele tu. Apart from that hakuna kitu ingine. Gearbox ya hii gari ina shift vizuri sana. It's really picking smoothly. Gari ingine nzuri sana. Now engine yake pia iko sawa kabisa, haina mambo mengi. Alafu hii gari ni buy and drive. So wewe ukikuja na 330 ni kufanya tunafanya transfer, and then wewe utaenda na logbook together with the ownership, and then of course tutabaki na pesa, tuende tutafute gari ingine. Now if you want to see the photos for this car, nenda pale B Auto Space Facebook page. You can also follow that page so that you cannot miss our daily updates. Sasa ndo hiyo gari 330, you are good to go. Unapata gari safi kama hii ambayo ni buy and drive. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakinipigia simu kuhusu 110. But unfortunately after sharing you vanish into thin air. Anyway, next car that we have in place is a Honda Fit. These are KCF number plate, 209 year of make, 1.3 liter petrol engine, alafu transmission ni automatic, blue in color, buy and drive, accident free car. Angalia venye hiyo gari ni safi. Kama uko na 580, and of course the price is still negotiable. Give me a call on this unit so that you can come have a look at it. Then now from there we discuss on how much we can do as a discount, and then tukielewana uende na gari nyumbani. Si ni sawa? If you want to come with a deposit, because I understand some people want to own these cars but they do not have full amount. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 300,000 and then the rest tutakupatia financing option. Kuja na deposit ya 300,000 and then the rest utalipiwa na financing company. Yes. Now if you want to see the photos as well, kama unataka kuona picha za hizi gari including the ones that we have shown you, nenda tu pale B Auto Space Facebook page. We are going to post the photos there, so just for you. Nendeni pale muangalie, alafu ile siku utakuwa tayari, you can call back or even just do an inquiry whether the cars that you checked are still there or not. Yeah. So kama uko tayari, give me a call so that you can pin the location, ukuje direct. Of course tuko Nairobi. So any day, anytime, if you are looking for any car, be it locally used or foreign used or locally assembled, B Auto Space is the place to be. Just try us and we will not disappoint you. Actually, at B Auto Space, we work with all kinds of budget, provided the budget that you're working with is corresponding to the value of the car that you're looking for. Let me explain this. Assuming you You're looking forward to buy a car and you have a budget of 200,000. Ensure that the car that you're looking for is a car that is worth 200,000. Usije kwa uwanja unatafuta gari ya 500,000 na wewe uko na 200,000, and at the same time you do not want to be financed. So at that point hatutakusaidiana, and I think we will not be taking good care of our time. Yeah. So kama unajua unatafuta gari ya 200,000, ukuwe nayo kwa akili kwamba unatafuta gari ya 200,000. So the value of that car should be ile gari ya 200,000. Si ni sawa? I think that is well understood. For instance, kama uko na 220,000, you have 220. This is the car that you can get with 220,000. This is Nissan B14 KAX number plate. Alafu luckily enough, this is an automatic car. So kama unatafuta magari za bei za chini na ni automatic, is either you go for Nissan B15, Nissan B14, Toyota Starlet. Actually, those are the cars that you can get with low budget. Ama Toyota Corolla E92 ama E91, lakini hizo sasa ni manual gear transmission, but you can swap, you can change the gear so that it becomes automatic. Now, kama uko na 220 na, and guys, by the way, let me just tell you something. Kwa hii 220,000 we are not going to negotiate. Kindly note that. So kama uko na 220, like pesa yako ni 220, hakikisha kwamba umekuja na another 10,000 juu huwezi tembea na gari bila pesa. Gari unafaa ukuwe unatembea nayo kama uko na pesa kidogo kwa mfuko. Na hii 10,000 pia utanunua pia nayo insurance, alafu pia utaweka nayo fuel, na kama kuna service pia utafanya nayo kwa hii 10,000. Alafu kitu ingine yenye imebaki ni transfer. Transfer pia utakuwa unafanya na hiyo 10,000. So kama uko na 220, give us a call. This is the car that you can buy with 220. So wale watu wangu ambao huwa wanakuja kwa uwanja na wako na budget ya 200, alafu wana spot Fielder na wanasema heri ninunue gari kama hii, si basi utulie tu, pesa yako ikifika, like Fielder ni 700 ama 800, ukisave mpaka ifike huko 800 ama 700, sasa ukujie hiyo Fielder, unaona? Lakini kama unakuja na 200,000 ama 220, magari zenye unaweza pata ni kama hizo Nissan B14. Now next car that we have in place is Toyota Vitz. This is the second generation of Toyota Vitz. Inakaa safi sana. Inakuja na 1000 cc engine capacity, alafu hii gari ni automatic guys, eh? A very neat car. Ladies in the house, this one is for you. If you're there and you're looking for something that you can use for shopping, unaenda pale mall, unanunua vitu zako, unasukuma tu trolley pole pole, unaweka vitu zako kwa hii gari. Unaona? Unatoka hapo, una drop mtoi shule, unatoka hapo, unaenda job. Pole pole tu. Even if it is raining, you cannot be rained on, right? Chukua hii Toyota Vitz. Hii tunataka tu 450 peke yake. Na gari ni safi venye unaiona. Very clean, well maintained, and of course you can see it also comes with two cup holders hapo hivyo. So that means hata ukibeba your man on the other side, you can enjoy your coffee comfortably while driving. It's a 5-seater car, so that means kama nyinyi ni family of 5, like husband, wife and 3 kids, right? You can comfortably fit in this car without any issue. And on Sunday when you're going for those outings, you cannot worry more about Uber ama Bolt ama nini nini, unaona, ama car hire. Sorry, someone was calling. So ukichukua hii gari hauna stress yoyote kuhusu car hire ama Bolt ama hizo zingine. Mtakuwa mnaenda safari zenyu vizuri bila tatizo. Ni kuweka tu mafuta, alafu pia msisahau kuservice gari. Kuservice gari ni muhimu, ni kama tu wewe binadamu, lazima ukule, na ukiwa mgonjwa lazima uende upate dawa. Si ni sawa? Now, next car that we have in place is a Toyota Fielder. Ndio hii hapa hivi, KDG, this is a 2015 model, white in color. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. And then hii gari ni hybrid. Hii ni hybrid. So if you are interested on this unit, please come with 1.35 million, 1,350,000. Now this guy is locked.
And therefore I'm not going to show the interior. Sorry for that, for those who wanted to see the interior. But then if you are interested, you can let us know so that we can share with you the photos for the interior as well as the engine. But at the same time, kuna pickup pale KBV Nissan Sahara. Wale ambao Sahara hard body, wale ambao wamekuwa wakitafuta pickup, na hiyo inatoka 780. Kama uko interested, also let us know. Now kwa hii Fielder, kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 700,000, the rest will be financed. Kuja na deposit ya 700,000 and the rest we will organize on how you can be financed, then you drive home comfortably. Interior inakaa safi, by the way. It is well maintained and well kept car. So if you are looking for a Toyota Fielder, of course you understand Toyota Fielder kwa soko inakuwaga namna gani. Toyota Fielder inakuwaga gari ingine yenye spare parts zake ziko kila mahali. Hata ukiwa ushago, ukiwa urban areas and all those places, you can still get the spare parts for this car. So 1.35, you're good to go. Next, tuko na gari ingine inaitwa Mazda Demio. Mazda Demio KCZ, this is a 2012 model. Inakuja na 1300 cc engine capacity, alafu inakuja pia na technology ya Skyactiv technology. So in terms of consumption, you are well sorted. Like hii gari haikunywangi mafuta na consumption inakuwa very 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 low. Sawa. Now, it's a 5-seater car, well maintained, and by the way, for family guys, this is something that you can buy for your family. Sawa. You can come with 650,000 and you'll be able to drive home comfortably with this car. For someone who want to come with a deposit, guys, kuja na 350. The rest will be financed. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 350 and the rest will be financed. Gari ndio hiyo, unaona hakuna issue yoyote yenye iko hapo hata kwa boot. Spare wheel yako pia iko hapo. So wewe ukikuja, transfer tutakufanyia immediately, guys, eh? So you don't need to worry much about that because logbook is here with us. So upon successful purchase ni kuondoka, utaondoka na gari. Si ni sawa? Gari iko chonjo kabisa, it is just a buy and drive. So kama pesa yako iko tayari, right? Like pesa yako iko tayari, give us a call, kuja uone hii gari and then you are good to go. The advantages of owning Mazda Demio is because low fuel consumption, low maintenance cost, and of course availability of spare parts, and also resale value ya Demio inakuwa sawa. Resale value as provided umetumia gari vizuri, but ukitumia gari vibaya, my friend, hata mimi ukiniletea nikuuzie tena, maybe tutauza kwa bei ya chini kwa sababu condition matters a lot. Kama condition ya gari iko poa, tutauza bei poa. Now last but not least, we've got Subaru Forester. Ndio hii hapa Subaru Forester. Hii inakuja na 2.0 liter petrol engine, alafu ni automatic non turbo. Gari iko chonjo kabisa, watu wangu wa mbio, ndio hii sasa kitu yenyu. The good thing about this car is the stability. It's very stable on the ground, especially when you are racing. Ndio maana watu wengi huwa wanapenda Subaru for racing. It's a very very stable car, unlike Toyota. Toyota no, labda Mark X. Mark X ndo inakuwa Toyota ingine a little bit stable, na pia Toyota Corolla 100. Lakini tukikuja kwa Subaru, Subaru inakuwa poa sana kwa racing because of the stability. Otherwise guys, kama unataka hii gari, kuja na 680,000 and you will be good to go. 680, na kumbuka hiyo budget bado ni negotiable. Sawa? Logbook iko hapa. Upon successful purchase, transfer itafanywa immediately. Now guys, up to this end, allow me say thank you guys for taking your time, and may God bless you. For those who have been here for the longest time, may God bless you. For those who have supported B Auto Space by buying, sharing, and always being here, thanks a lot and may God bless you. And of course, we are praying that your dream to own a car through B Auto Space may be fulfilled as soon as possible. So kwa wale ambao wanahitaji gari, please give us a call, we'll be able to sort you out. Otherwise, see you when you come for.